Mtu wa kufungu DJ kidogo. DJ. Tunataka kufunguliwa na dada yetu.
Haleluya. Bwana abariki sana. Haleluya.
Makofi. Ah, basi simameni bwana. Simameni tuimbe pamoja. Mambo. Simama tu tuimbe pamoja. Tujue hatujakuja kutumbuiza, tumekuja kuabudu pamoja nanyi. Tutieni nguvu, simameni na sisi tafadhali.
Niliumia nilipotemwa na watu wangu wa karibu.
Alafu mwago utafuatia. Sawa sawa, ukuwe tayari. Bwana.
Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Ngai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ.
Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka.
Meciria ma Ngai timo meciria maitũ, ona njĩra ciake ticio njĩra citũ. Ta ũrĩa
Makofi kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Tafuteni Bwana maadamu yuapatikana. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Milka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naitwa Sylvester Chibero, natoka Pilipili FM. Mama ambaye ana launch nyimbo yake leo, ninatangaza hapa kwamba nikitoka hapa wasanii wote ambao wana perform nitachukua CD zao na kuanzia Jumapili utakuwa unasikia sauti yako kwa redio. Haleluya. Sasa kuna ule wimbo unasema ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Twende kazi. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Wapi shangwe, wapi shangwe jamani? Wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Kubwa. Sasa ilikuwa ni kionjo tu, tafadhali kaeni, maana nimekuja wakati mmekaa, nimezungumza bado mmekaa, na ningependa kuchukua fursa hii nimkaribishe msanii Mercy Wanjohi. Wapi shangwe?
Namuomba mwenzangu ambaye tuliimba na yeye asimame aje atusalimiane.
Pale umenitoa ni mbali, na wewe siwezi kusahau. Ndiposa ninakuomba Bwana uwe pamoja nami katika safari yangu.
Sijui kama hii ni launch, sijui tuna launch kitu gani, kwa sababu nikiangalia mnakaa mnaomboleza, mnakaa mnasikitisha. Sasa sielewi shida iko wapi.
Pia mimi nawakaribisha sana katika kanisa la Kisauni. Mjisikie huru wakati mko hapa, na wakati unataka kulaunch CD uje pahali hapa, tutajaa mpaka pale nyuma wakati huo mwingine.
Tushukuru kwa sababu ya hiyo nafasi. Wengine wanaweza keti, tuachwe na wasanii hawa. Kabla hatujaombea hizi CD ziko hapa, nataka nisome neno fupi katika kitabu cha Second Chronicles chapter 5. Second Chronicles chapter 5 from verse 4. Kabla hatujaomba, ningependa tuelewe the role of music in the kingdom. And thanking the Lord, na walipoimbia Mungu, the presence of the Lord came down, na wakati presence ya Mungu, praise the Lord. Wakati waimbaji wanaimba, tusione kama tu ni kuimba tu with us as we sing to the Lord. Waimbaji, nataka kumpea this encouragement. Ministry yenu inakubalika duniani na hata mbinguni. Praise the Lord. Maana ukisoma even in the first Samuel chapter 16, utasikia ya kwamba wakati Sauli alikuwa anafika mahali anasikia kama kuna pepo zinamtawala, alikuwa anaita Daudi, anamwambia wewe njoo tuimbe wimbo. Daudi angeenda tu na kinanda yake aimbe wimbo, cokeria Jehova ngatho tondu nĩ mwega, tondu ũtugi wake ni wa tene na tene. Akiendelea kuimba hiyo wimbo, pepo zilikuwa zinaondoka kutoka maishani mwa Sauli. Cha pili ni kwamba wimbo unafanya heaven to come down. Presence ya Mungu inakuja wakati tunaimba na inaleta furaha ambayo si ya kawaida. Mimi nilikuwa nikifanya kazi na idara ya mifugo wakati mwingine, na ilikuwa inasemekana ukitaka ng'ombe wako atoke maziwa mzuri, unapokamua weka kamuziki. Yaani wewe kama ni mkulima vizuri ulikuwa unaweka, si mnaonaga ile ya Sholo FM, sijui ni Sholo ama Inooro, mtu anasikiza akiimba kawimbo na anakamu, hiyo ng'ombe inatoa maziwa mzuri wakati inasikia kamuziki kushinda wakati hakuna muziki. Kitu kingine, Mtu mmoja alifanya some research, akaenda akaweka karedio akakaacha kwa msitu, kakiimba nyimbo, kakiwa na ile nyimbo ya kaseti. Wakati aliacha akakuta the next day tuminyama tuote kwa msitu tumezingira ile redio, kama ile lizard inaitwaje? Zile lizard zinaitwa nini na Kiswahili? Wewe mite midikasi, midikadisi. Hiyo yote ilikuwa pale, ile ya yellow, ile ya kichwa ya yellow inafanya namna hii. Kama wanyama wa msituni wanafurahia wimbo, na je, wanadamu ambao wameumbwa na mfano wa Mungu? They have to dance and sing to the Lord. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kuencourage, imbieni Bwana. Hata wakati mnaona kuna piracy nyingi, sababu hiyo ndio ina discourage waimbaji wengi. Usikufe moyo. You are not dancing for only money. You are dancing to praise your God. Wapigieni makofi sababu ya kumtukuza Bwana. Kitu kingine ningependa kumwambia, wakati mnaenda kutengeneza nyimbo yenu, angalieni vizuri sauti iwe inasikika vizuri. Kwa sababu mara nyingi unasikia mwimbaji anaimba vizuri, lakini ile wimbo yake haisikii, wa audience hawasikii hiyo wimbo vizuri, kwa sababu vyombo inakuwa juu sana such that somebody is not able to listen and get it what is there. Kwa hivyo ningependa sisi tuweze kuimba wimbo ambao unasikika. Kitu cha pili, unapokuja kuimbia Bwana, usimwimbie ukiwa na sura ya KDF. Sura ya KDF itaua watu vibaya, itawaendelea kuwawekea huzuni ndani yao. Kwa hivyo when we come to sing to the Lord, imba ukiwa naoneshana furaha, hata kama yako haijanunuliwa, usijali, your God loves you. Hallelujah. We are going to worship the Lord and sing to the Lord. Kwa hivyo sisi tumekuja kumuombea wasanii wote. Tunapoombea dada yetu, pia nyinyi Bwana ambariki mkiendelea kumwimbia Bwana. Are we together? Kwa hivyo ningependa tuweze kuingia katika kipindi cha maombi na sisi wote tusimame so that we can pray together. Mchungaji. Ningependa kama ulinunua CD moja ukiingia, tunapoombea hizi hata yako imebarikiwa, utaishika na mkono wako so that tuweze kuomba. Kama uko nayo ushike na mkono wako, na Mungu atatusikia na atatutendea. Na dada yetu naamini atapiga magoti hapa, alafu tuweze kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu ambao ni watu wa maana sana katika maisha ya dada yetu. Pengine kama kuna watu wa familia, mje tu msimame nyuma yake. Jua ya kwamba mnasimama na yeye. Wakati mwingine mambo ni magumu. Maybe are you there? Are you there? Any member of family, just come close, you stand with her. Okay, na kuna mwingine ambiwa na mtoto. Sasa hawana shida, just stand behind her because it is very important, very, very, very important. Sasa na wasanii wenzangu, kama unaweza kuwa nyuma ya hao watu, usiwe nyuma yetu. We can also be very happy because we also want to say a prayer. Tunataka pia nyinyi tukaweze kuwaombea. Sasa watu wa kamera wakiwa pande hiyo, itakuwa sawa sawa. Thank you. Let us only continue extending their abundance. Let us pray. Mungu na Baba wetu, kwa ya kuwa mahala hapa na ili tuje tusherekee Baba Mungu vipaji ambazo umewapea watu wako, talanta ambazo umewapea watu wako waweza kukutukuza. Mbele yetu Bwana wamesimama wasanii ambao ni wenzake dada yetu Beatrice, ambao wameamua ya kwamba wakati ambao tunaishi kwa wasanii ni wakati mgumu. Pia wanapokutukuza mahala pale, pia wataweza kupata riziki yao ya kila siku. Bwana, tunajua ya kwamba piracy ni ugonjwa ambao na you can even touch those pirates, Jehovah Lord, and remind them whatever they are feeding on, they are feeding on other people's Jehovah Lord, they know that they are killing other people's talent, Jehovah Lord, that they may change na wakuulize ile njia ambayo wataweza kuipita Bwana. Wabariki wanaposimama mahala hapo, hapa wanapoondoka, kumwombea Mungu wetu. Twanena baraka zako na twatangaza ya kwamba amebarikiwa na ile kazi ambayo anaifanya pia yeye ameibariki. Na wale ambao MC, sasa sisi tumemalizia kazi yetu.
Tuwapigie wachungaji makofi. Moja moja, jisikie nyumbani. Kaa pamoja na wasanii. Sasa usipoinua nitakusili 500. Sasa wasanii kaimu hapo. Sifa mara matano. Asante sana wasanii, hata nyinyi watu wa familia ni wasanii. Wasanii mrudi kwa John na mlete pesa. Yes, asante sana. Wasanii siwaoni wasanii harakisheni. Lazima mtanionyesha CD. Wasanii mpaka watainua CD. Kama huna CD msanii utainua CD. Na tunaomba wasanii wote wakae pale ndio wakiinua CD tuone kweli wamepromote our mama. Sawa? Asante sana mama. CD ni 500. Wasanii, wasanii, wasanii. Wasanii siwaoni. Nyinyi ndio mnatupa mama maneno. Wasanii tunawangoja nyinyi. Asante sana. Ukai mugore tu CD, ukai. Ukiraraga na pia naigana. Asante sana. Kuna wasanii sijaona hapa. Ukai na mugore CD. Hata wachungaji ni wasanii. Wachungaji ni wasanii. Asante sana. Yes. Elders, sijaona nyote. Wasanii hebu fanyeni CD, inueni mkono kama una CD wasanii huko. Wapigieni elder makofi. Asante sana. Mulemi pia ni msanii. Ama Mulemi. Na wewe pia ungeweza kusema jambo. Sisi in Girls kama kuna representative pia tutakupa nafasi dakika moja tu useme jambo.
Bwana asifiwe. Praise God. Naitwa Ian, niliokoka, Kristo ni Bwana. Pia mimi ni mwimbaji, lakini sababu niko nyumbani, nitaruhusu wageni kwanza waimbe. I'm one of the sponsors, sababu huyo mwingine ako mbali, and I thank God for that. Mi hufanya graphic design, fashion design and a video director. Hiyo unaona ikicheza hapo, mi ndio nimedirect. Kwa hivyo ukikaa Na hiyo iko na slider, waimbaji wanajua ni nini hizo sababu wanajua. Iko na shoulder rig kama hiyo yenye inazuia mwangaza kwa kiatu. Mtu wa kamera uko wapi? Ushaiona kiatu ya nguo? Hiyo ni kiatu ya nguo. Yeah, very nice. Mimi ndio nimemfanyia hiyo kazi and I thank God for the fact that for coming, na mbarikiwe zaidi na zaidi. Amina.
Roho Plumbing, dakika moja.
Vile ambavyo kuna kitu ambacho kimetambulika. Lakini kuna kitu kimoja kinanifurahisha sana cha Elder Beatrice. Alianza uimbaji akiwa na miaka ile ambayo watu wanafaa kuwa ndio wanapumzika. Kumaanisha hakuna uzee katika kazi yake Mungu. Ambavyo anaendelea, nikaa nashikana naye hapa kwa hapa, nijue vile mwanzo CD ya kwanza nilikuwa nasumbuka sana nayo, maana nilikuwa nataka nihakikishe kweli imetoka vile ambavyo inafaa kutoka. Na nashukuru
Nataka afike Mbona. Si ndio? Sema amen. Amen. Sasa CD tutauzia kwa 200, sawa sawa? Kama huna CD uje ujisindie shilingi moja, CD moja. Wataka kuniambia nyote mko na CD ama ni pesa hamuna? MC Kitao, makofi. Makofi MC. Hey, wewe tukikweli ya mara mbili. Wewe ni wa mara matano. Hata wewe ni msanii. Asante, asante. Patie CD moja. Tuharakisheni jameni. Tuokoe wakati. Okai, okai. Asante sana mchungaji. Yes. Asante ya kimya. Ah, uko nayo? Asante sana. Okai tafadhali. Sasa asante. Okay. Naona bado CD. Leteni simu. Simu. M-Pesa. Tunakubali M-Pesa pia. 20,000. Ati wametuletea Elder Harris, Elder Mrs. Murage, Elder Joyce Mugo, Mrs. Karim, Elder Waithaka, Peter Jeya, Frank, Elder Waithaka, M-Pesa, M-Pesa. Sawa sawa. Wako na namba? Wako na namba yako? Na wewe? Haya, asante sana. Elder Win Machua na Mr. Kiti. Kama hujasikia jina lako na ulikuwa umepewa kadi pia kuja lako. Na kama ulikuwa umeitwa mgeni na siku hukutajwa, huenda nikakuruka pia kuja msalimie Elder. Na Sara Nyamita ametuma na M-Pesa, Kang'ethe ametumana, Sia ametumana, Mbote ametumana, Mushane pia. Asante Pastor Mtonga. Huyu naye. Asante. Wewe ukae. Haya haya. Elder amempe mkono wa baraka na mtabarikiwa, sawa? Wa 100, wa 500, wa 1000, tumsalimie ndio tuendelee. Our guest artist bado tuko naye hapa na haja perform. Nataka tumpatie muda mzuri aweze ku perform. Haraka haraka, wa 500, wa 200, wa 100, wa 50, kidogo kidogo. Asante sana. Ukue macho. Haraka tusalimie mama. Salimia mama. Saidia mama mtoto. Haraka haraka jamaa. Yes. Asante sana.
MC mwenza microphone.
Asanteni sana, tunawashukuru kwa sababu ya kukubali kuja. We have a team all the way from Malindi na wengine wengi. Before Alan Aaron does his performance, I want to believe a chance is going to be given to a few wasanii wao wamebaki so that we are blessed together. God bless you na wazidishie. Amen. Nimeambiwa mimi nisiimbe kwa sababu nishaimba. Is that so? Eh? Nimeambiwa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kutembea tembea. Mkikaa hapa ni mkae mnatulia. Sawa sawa, kama huyu kijana vile alivyotulia.
Yote anataka wakati wako, anataka
Kwa msanii wetu, makofi makofi.
Mate, tunaambiwa katika nyumba ya Bwana, si kwa sababu wewe ni mrefu, si kwa sababu wewe umenona, si kwa sababu kuna shida, lakini ni kwa sababu ya Yesu unafaa kuwa na furaha. Pigia Yesu makofi. Yeah. We like that. Bwana asifiwe. Tuimbe kila kitu Jesus. Jesus, pole pole. Swahilini. Yeah. Woo! Yeah.
Wanajiita PPO, wanajua kazi ya maofisa. Kwa hivyo msanii, tutakuwa tunakwenda moja kwa moja, nyimbo yako naimba dakika 2, tunapisha mwingine, sawa sawa. Lakini muda hauturuhusu, tukisema uimbe kila kitu tutaimba mpaka saa 6 usiku ama kesho asubuhi. Haya, makofi, wapi nduru? Nduru za Jamugi. Jamugi karibu, shangwe nderemo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Jamugi, lakini kwa sababu muda umeyoyoma, sitaimba wimbo wangu peke yangu, nitaimba na wasanii. Huu ni msanii nawe kuna msanii mwingine sio ameenda wapi, lakini tutaimba wimbo nasema ni mbali Mungu ametutoa. Tunajiita Christ Embracers, eh? Tena.
Kunradhi, ni Linda Akumu, si Lydia Akumu. Karibu sana, dakika zako ni 2 tafadhali.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Linda Okumu na Yesu ni Bwana. Amen. Track number 1, nafsi yangu ya kulilia ewe.
Nafsi yangu ya kulilia ewe Yahweh. Nafsi
Hauko. Kama hauko twende kwa mwingine. Alafu Grace akimaliza CK Blessing unakuwa standby. Karibu.
Bwana asifiwe. Track number 2. Tũrainĩra wendo, koguo nawe wĩna mwendwa waku. Number 3. Number 3.
Makofi, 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 makofi. Wapi shangwe? Dada yetu aweze kuchukua
I represent the praising God.
Mungu Baba, mimi ninatamani kuwa nawe, mimi ninatamani siku zangu zote, mimi ninatamani kuona uso wako nikiwa mbinguni. Baba yangu, kwa yote umefanya, yanibidi niseme wewe ndo mwanzo na hata ndiye mwisho. Kweli yani sina ya kusema, ni vile wewe wafanya mambo yanastajabisha. Nikiwa nawe mambo yote lainika, shida zote nilizo nazo zatoroka, kwa kuwa wewe uko nami, unijaza mafuta nayo kumbe wanipaka. Adui wakiniangalia wanaogopa, nao wanaendelea.
CK Blessing. Mnataka endelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Nduru, shangwe, nderemo na vigelegele. Karibu sana ndugu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Yesu we! Woo! Hey! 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Yesu anaweza! Yesu anaweza! Niko na furaha sana kuwa mahala hapa. And I thank God very much because you guys, you're beautiful. Amen. You are wonderful and fearfully made. You know the reason why you are wonderful and fearfully made? Because you have waited since the time we begin this event. Na bado mumeketi chini. Si mjipigie makofi basi. Naelewa vyema. Naelewa vyema kama ni Nairobi watu wangekuwa wametoka, watu wangekuwa wameenda nyumbani. Lakini bado mko pamoja na sisi, mmetushikilia. Nashukuru sana Beatrice, our mom, kwa kuni-invite nikuwe mahali hapa siku ya leo, nikutane na watu wa maajabu namna hii, watu ambao wamebarikiwa, kwa sababu hakuna kitu muhimu dunia hii yote, wakati wowote utatembea, hakuna kitu muhimu kama kupewa kibali. Bwana asifiwe. Kama kukubalika. Hilo ndilo jambo ambalo mimi naombaga Mungu, usikawahi nifanya mtu ambaye hatakubalika, kwa sababu kukubalika na nyinyi kukuja hapa ni Kisauni ama ni Kisauni? Kisauni. Kukubalika na kukuta watu ambao tuko pamoja na wao na tuimbe pamoja, sio ni kibali ya Bwana? Na ndio nasema Bwana asifiwe siku zote. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nashukuru.
Mimi ni kijana mzee, niko na mke mmoja na watoto watatu. Nimesema mingi na mimi bado ni Mkorino, na kama wewe unataka kufunga kilema leo jitayarishe. Unaona tuko na brother mwingine hapa na tuko na sister wengine hapa watatu. Kwa hivyo ukisikia unataka kwenda nyumbani nacho leo, usiende bila. Bwana asifiwe. Na kama hutaki kuvaa wewe kaa hivyo, haina problem. Na sisi usituambie tutoe. Mimi nataka kukaa na yangu. Wewe brother wa bibi unataka kukaa na yako ama utatoa? Tukae hivyo. Sisi sote tu pamoja. Tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai, twĩ ndarama nĩguo tũgoce. Gĩkĩ kĩrĩro twĩ nakĩo. Gĩthiĩ zagaza. Ĩniĩ gĩkĩ kĩrĩro twĩ nakĩo. Ngai gĩgũkinyĩre erũya matukũ maitũ. Akĩambĩrĩria oiĩ macokio takĩambĩrĩria. Ĩthiĩ oiĩ macokio takĩambĩrĩria. Macoke. Ĩthiĩ mũtheru njonawe mũira wamwĩrire anĩrĩre. Ego. Ĩthiĩ mũtheru njonawe mũira. Itũra. La la la. La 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 la. Neno litasimama. Ya ulimwengu yataisha, lakini neno. Haleluya! Haleluya! Ikibamba sana, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bwana asifiwe. Lakini sio pesa zinaangusha ukuta. Watu wanangoja wawe na masomo waangushe ukuta, lakini sio ukuta si masomo yanaangusha ukuta. Wengine wanaendea waganga wawaangushie ukuta, but it is not witchcraft ambayo itaangusha ukuta. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji uko mahali pale, umeng'ang'ana, umesukuma, unajaribu kuingia connecting yourself with the source of the blessing. Bwana asifiwe. I am feeling like I will preach, but I don't want to preach. I want just to encourage you today. I want to prophesy to your life and tell you this. When you get at the point of your end, jua ya kwamba ni kungoja na kumwangalia Bwana na kupiga shangwe na vigelegele kwa kusifu, kwa kuabudu na kujua. Hey! Hey! Wapende wasipende, wewe utaolewa. Receive your blessing. Do you believe today? Receive your breakthrough in music. Woo! Magonjwa ni ya watu ambao hawamjui Yesu. Oh my God. Mimi nimekataa kuzuiliwa. Sitazuiliwa nikiwa na yeye ama sina. Bwana asifiwe. Lakini nina Yesu. My God.
Mataifa yote Yesu, tuimbe wote. Yanakufahamu. Na Mombasa yote. Usiye wewe Mungu haushindwi. Yesu katika uwepo mkuu kama huu, usinyamaze, mwambie Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwabudu kwa sababu ya siku ya leo. Tukakufahamu vyema, tukakufahamu vyema Rama yandalege. Yeah. Mimi singenyamaza kama mimi ni wewe.
Oh Jesus. Oh Jesus.
King of kings, Lord of lords, you are Jehovah.
Holy, holy, holy.
It is a power service, it is a mighty service, and God we worship is here with us. His presence is present with us. And let oh God, thank you very much. Wasanii mnaweza keti chini. Tumebarikiwa sisi leo. Kitu nini nimebaki nayo ni kumsifu Bwana. Anifanyie muujiza, asinifanyie muujiza, anajua mimi ni muujiza. Bwana asifiwe.
Tunakuja kimeno.
Ama wako nini waongea vizuri? Wewe tunaongea hayo. Leo mtikatuhuthagie muno. Ate wale.
Hey! Believe that you are a blessed people. And you are very beautiful. Kama ni handsome, you are very handsome. Wewe usikubali mtu akwambie wewe si wa maana. Hata lakini wewe udumu. Hata fadhali Safaricom ikose kufanya kazi, lakini roho yako idunde katika Yesu. Kwa hivyo ningependa kukwambia tukienda nyumbani, hamtaki kuhubiriwa kidogo. Na nyinyi watu wa Malindi msikose kukuja. Sawa. Na mkuje mmejifunza Kikuyu, Kimasai.
Continue lifting you high. Yes.
Mseme amen. Kwani tumekuwa na nyinyi hamtaki tena niambia mambo mazuri.
Amen. Amen.
Mimi nimesema mambo mazuri kwa huyu. Pastor anasema hebu rudia.
I've said may God continue lifting you high and higher because you are blessed servant of God. Tusimame so that we can pray together. Uimbaji unafuta Mungu. So nimefurahi sana. Bwana, hii ni neno lako, unasema ya kwamba unainua walio wako, wakikusujudia wewe na kukuabudu wewe utawainua. Na sasa Bwana, watu wote ambao wamekaa kikao hiki Bwana na kusikia ule ushuhuda, natangaza kuanzia saa hii uendelee kuwainua wale wanasikia kama wamefinyika maishani mwao. Tunatangaza siku ya leo wanapokea baraka mpya Bwana, kupitia uimbaji ambao tumeimba hapa siku ya leo. Twaomba baraka ya Bwana iandamane na kila mmoja. Wacha tuwe na ushuhuda mpya ndani ya mioyo yetu ya kwamba tayari umetutendea. Na pia Bwana, wa dear Sister Beatrice anapoendelea Bwana, maisha yake tunayapeana mikononi mwako, amefika mahali pake akiwa mzima. Pokea sifa na shukrani kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi jameni. Nataka usalimie mtu aliye karibu na yeye, wewe tuseme neema pamoja. Na